Wakiwa wamepungukiwa na maji na kuchapwa na upepo mkali, huku lori lao lililojaa watu lililopita kwenye matuta, wengine wakinywa mikojo ili kuishi, huku waliokufa wakitupwa kwenye jangwa la Chadi. Baada ya kukusanywa na polisi kutokana na maandamano makubwa dhidi ya utawala wa kijeshi wa Chad mwezi Oktoba mwaka jana, mamia ya vijana, wengi wakiwa vijana, walikabiliwa na safari hii mbaya ya siku mbili hadi kwenye gereza lenye ulinzi mkali la Korotoro ndani kabisa ya jangwa la Jurabu. Baada ya kufika katika jela ya mbali, wengi walihukumiwa katika kesi kubwa bila mawakili na kuwekwa katika mashtaka ya kikatili ya wafungwa wa kijihadi.
Faire un long voyage comme ça.
Tukienda safari ndefu namna hii bila maji ya kunywa, hata tukiomba maji hakuna anayetujibu. Tulisimama njiani kando ya barabara, kuna maji ya nyuma, tukaomba kunywa kutoka kwenye maji, lakini walikataa.
Vikosi vya usalama viliwakamata watu hao kabla na baada ya maandamano makubwa kuhusu mipango ya Jenerali Mahamat Idriss Deby ya kuongeza muda wa utawala wake kwa miaka miwili. Jenerali huyo mwenye umri wa miaka 38 alichukua wadhifa huo wakati babake Idriss Deby Itno, ambaye alikuwa ametawala kwa mkono wa chuma kwa miongo mitatu, alipofariki Aprili mwaka 2021 kutokana na majeraha aliyoyapata katika vita na waasi. Mnamo Oktoba 20, siku ambayo jeshi lilipaswa kuachia madaraka, upinzani uliitisha maandamano, msako mkali ulitokea. Kulingana na idadi rasmi, watu 50 waliuawa, lakini vikundi vya upinzani ambavyo sasa vimelazimika kuhamishwa vinasema idadi hiyo ilikuwa kubwa zaidi. Siku hiyo iliyopewa jina la Alhamis Nyeusi ilikuwa moja ya siku mbaya zaidi katika historia ya taifa hilo lililonusu jangwa la Afrika ya Kati. Lakini kwa mamia ya vijana, jinamizi hilo lilikuwa linaanza tu. Dieudonne, ambaye anafanya shughuli za ufundi ujenzi, mwenye umri wa miaka 34, anasema kwamba alikuwa akirejea nyumbani kutoka kazini usiku wa kuamkia maandamano hayo, wakati askari walipomsimamisha na kumlazimisha kuingia kwenye gari la wanaume wengine wakiwapeleka kwenye eneo tupu. Alizuiliwa katika kituo cha polisi kwa saa takribani 48 kabla ya kupelekwa Korotoro.
Koroto, pour nous,
Waliotuleta kwenye gereza ya Korotoro walikuwa na nia ya kutuua, maana unaona mtu ambaye hajaua, hajaiba, anapelekwa huko, anafungwa minyororo, anapigwa na chuma chenye ncha kali, unalishwa, ilikuwa tatizo.
Watu hawa hawakuwa na uhusiano wowote na maandamano, lakini walipelekwa Korotoro. Wanaume waliohojiwa walieleza safari ya Korotoro kupitia jangwa la Durabu kama mateso ya kuzimu ambayo yanaashiria kifo.
Parce que tout ce qui a été fait a été fait dans l'illégalité. Les gens
Yote yaliyofanyika yamefanyika kinyume cha sheria.
déportés
Watu wamekamatwa kinyume cha sheria, wamefukuzwa kinyume cha sheria, wamehukumiwa kinyume cha sheria.
dans l'illégalité, dont on n'a pas retrouvé les corps. Et
Na kuna watu wametoweka miili yao hatujaipata na hawapo Korotoro. Mamlaka inatuambia kati ya watu 600 waliofukuzwa hadi Korotoro, lakini shuhuda wa mwafaka zinaonyesha kuwa kulikuwa na watu waliokufa wakati wa uhamisho huu.
entre N'Djamena et Korotoro.
Licha ya mazingira magumu, watu bado waliweza kutoroka kwa kuruka kutoka kwenye lori, anakumbuka Najirem.
juste à côté de moi, il y a un gars.
Pembeni yangu kwenye lori ya barabara kuelekea Korotoro kulikuwa na kijana mmoja tulikuwa tunapiga naye soga, na ghafla akaanguka, alifariki dunia. Tuliomba maji ya kumsafisha, lakini hatukupata. Ilitubidi kumchukua na kuweka mwili wake kando. Baadaye wafungwa wengine walikufa karibu naye. Mwingine na watu wakaketi juu yao, juu ya mwili.
Shirika la kupinga mateso duniani limesema zaidi ya watu 2,000 walikamatwa kabla na baada ya maandamano hayo, lakini serikali ilikiri kuwa ni 621 pekee, wakiwemo watoto 83 ambao wote walipelekwa Korotoro. Gereza la Korotoro lililoonyeshwa kwenye picha za satelaiti kama doa la Ocha lililozingirwa na matuta katikati mwa nchi lilijengwa mnamo mwaka 1996 katika eneo lisilo na watu ambalo ni ngumu kufikiwa. Inaweza kuchukua wafungwa 500 au 600 na hasa ni marudio ya wale wanaotumikia vifungo virefu kwa ugaidi. Wapiganaji wa Boko Haramu na makundi ya wanajihadi wa Islamic State wanazuiliwa huko na kupata jina la utani la Chadian Guantanamo. Wale waliofungwa gerezani baada ya maandamano waliwekwa hapo bila kupata wanasheria au familia zao, ambao baadhi yao hawajui kama watoto wao wangali hai.
Au départ, nous, on avait pensé qu'à la mort.
Parce que vu la manière où les gens.
Mwanzoni tulifikiria kifo tu, kwa sababu kutokana na jinsi watu walivyotutendea, ilionekana kana kwamba maisha ya mwanadamu hayana thamani, kwamba hatukuwa. Maisha mazuri ya Chadi ni ya wale ambao wana uwezo, kwa sababu watu waliokamatwa walikuwa watoto wa maskini.
Msemaji wa serikali na Wizara ya Ulinzi hawakujibu maombi mengi ya maoni juu ya tuhuma hizi. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.